Du. Unaona kilichomtokea mtu fulani mahala fulani. Tulikuwa tunazungumzia juu ya swala la hedhi inapotokea ikiwa ni ghafla, labda haukujiandaa, tukaona vyanzo na tukasema inatakiwa ufanyeje. So baadhi ya komenti ambayo imenigusa sana ni hii. So unaweza ukajua kwa nini vitu hivi tunaviongelea hapa. Lengo ni wewe ujifunze au umsaidie mtu fulani kutokea kwenye kitu utakachokipata hapa, sababu tulishaona pia juu ya vyanzo au vitu gani vinavyoweza kupelekea hedhi katoka ghafla. Tuliona sababu kubwa ni matumizi ya dawa, hususani dawa aina ya P2 au Postinor 2. Hii ni homoni ya progesterone ambayo inaweza kuvuruga hedhi ghafla, kufanya upate hedhi nyingi au kuisogeza mbele au kuileta karibu mno, pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kuvuruga homoni kwa wakati fulani. Kwa hiyo tuliona hivi vitu kwa undani, lakini hii naona kidogo imenigusa. So mind you, mwanamke, be aware, kaa fuatilia mwili wako, ulinde mwili wako, upende, kwa sababu hata ukisema ususe, mwisho wa siku mwili wako ni wa kwako tu. Sisi wanaume na vitu vingine tupo tu kukusupport ukiwa unaonekana vizuri, lakini mambo yakiwa tofauti bado sisi pia tutakucheka. Kumbuka hii ni SwahiliMedics. Share makala hii na mtu mwingine ajifunze kitu kutokea hapa. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.